Maafisa wa polisi huko Wote katika kaunti ya Makueni wanatekeleza uchunguzi kuhusiana na kugunduliwa kwa miili miwili iliyokuwa imeoza katika nyumba moja ya kupanga kwenye barabara ya Bagladeshi. Miili hiyo iliyotambuliwa kuwa ya mwanamume na mwanamke ilipatikana baada ya majirani kuripoti harufu mbaya iliyokuwa ikitoka kwenye makazi hayo na hivyo wakawafahamisha maafisa wa polisi. Kwingineko, mwanafunzi wa kike wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya mseto ya Kiptobit anauguza majeraha mabaya ya kichwa, mkono na mgongo baada ya kudaiwa kushambuliwa na mpenziwe wa kiume.
Baada ya siku 4 bila kuonekana kwa watu hao wawili, wakazi wa Bagladeshi huko Wote waliibua wasiwasi kuhusiana na harufu ya uozo iliyotoka kwenye chumba cha mwanamke huyo. Walipoingia, maafisa wa polisi waliupata mwili wa mwanamke huyo ukiwa umelala, uso ukiwa upande wa chini juu ya kiti, akiwa na majeraha kadhaa ya kudungwa kisu. Mwili wa mwanaume huyo uligunduliwa ukiwa umening'inia darini na hivyo kuibua wasiwasi kuhusu hali inayozingira vifo vyao. Hata hivyo, majirani walisema kuwa watu hao wawili wamekuwa wakizuzana.
Walikuwa wanakaa pamoja, lakini kila mtu alikuwa na nyumba yake na walikuwa wanasumbuana kila wakati. Juu mama alikuwa anafanya kazi ya nyumba, alikuwa anaenda na anarudi, lakini mzee alikuwa anafanya tu kuhaso lini.
Nilikuja kwa plot na niliwapata tukikaa, nikaona wanakosana kosana.
Saturday walikuwa wanakorofishana, hata tukasikia watoto wakipiga mlango. Alikuwa anachapa huyo mama. Sasa kuenda kuangalia tukapata hata ni issue yenye hata haifai. Wakaanza kuita caretaker apate waunganishe.
Miili hiyo ilipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya matibabu maalum ya Makueni huku uchunguzi ukiendelea.
Sasa kama watu wamekosana, waende kwa mzee wa kijiji ama waende kwa pasta, wapatiwe counseling.
Irene Mchuma Udim, Darubini.